Salli ala nabina Salli ala Muhammadin. Salli ala nabina Salli ala Muhammadin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa jina naitwa Mwalimu Seifu Yasin Omari kutoka katika jamati ya Mtwara mjini. Karibuni ndugu wasikilizaji katika kipindi chetu cha kusikiliza historia mbalimbali za wanajamati kutoka katika maeneo mbalimbali, jinsi gani walivyojiunga na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Katika kipindi hiki leo ninaye mzee wangu hapa ambaye pia nitamtaka ajitambulishe mbele yenu ili muweze kutambua katika kipindi chetu cha leo mtakuwa mkiongea na nani au mtakuwa mkisikiliza historia ya nani. Na lengo la kipindi hiki ni kwamba watu wengi sana wanapenda kupima maelezo ya mtu husika aliyejiunga katika jambo lolote lile, yaani kwamba inapatikana athari baada ya kusikiliza mazungumzo ya mtu anavyojieleza kwamba kitu hiki nilikiingia hivi, aidha kabla ya hapa nilikuwa mtu wa namna hii. Basi kwa nafasi kama hii mtu anaweza akachunguza kwa umakini akaelewa kwamba ameingia kwa kufuata kitu gani. Kwa hivyo kabla sijaendelea mbele, nimkaribishe mgeni wetu ili aweze kujitambulisha, kisha tuendelee na kipindi chetu kama kawaida. Kwa hivyo mgeni wangu, naomba ujitambulishe ili watu waweze kufahamu.
Asante sana kwa kuniita katika kipindi hiki cha kutoa maelezo ya historia yangu kuhusu ujio wangu wa kujiunga katika Jamaati ya Ahmadiyya. Mimi ni mzaliwa wa Lindi na jina langu linaitwa Rashid bin Salim Kilimile, mzaliwa wa kitongoji cha Ng'apa, Lindi mjini kwa hivi sasa, na nimesomea hapo Lindi katika kitongoji hicho cha Ng'apa, na nimekulia hapo katika kitongoji hichi cha Ng'apa, na baba yangu ndiye huyo Salim bin Saidi Kilimile, na baba yangu mwingine mdogo wake anaitwa Kilimile bin Saidi, na baba yangu mwingine anaitwa Mahmudu bin Saidi Kilimile. Wote ni wakazi wa Ng'apa na wazaliwa wa Ng'apa. Kwa bahati nzuri nimesomea Ng'apa katika shule na Qur'ani nimesoma Ng'apa. Nimesoma katika madrasa ya Shekhe Muhammad Saidi Mishangani, mkazi wa Ng'apa, mkazi wa Lindi mjini, mzaliwa wa kitongoji cha Mchinga. Na yeye alisoma, kwa historia yake anasema alisoma kwa shekhe mmoja aliyekuwa anaishi Zanzibar, naye ametunga vitabu vingi vya Qur'ani. Katika kusoma kwangu hapo nilimaliza mpaka darasa la 7, nikafaulu kidogo, nikaenda mbele mpaka nikamaliza form 4 katika shule ya sekondari ya Funda Technical Secondary School. Makazi yangu mimi yalikuwa Lindi, na katika kumaliza kwangu shule nikajiunga na shirika la TANESCO. TANESCO ikanileta Mtwara. Nimefanya kazi Mtwara mwaka 2000 nikahamishwa kwenda Lindi. Hapo Lindi ndipo nilipopata bahati ya kuijua, kuifahamu vizuri Jamaati ya Ahmadiyya. Nilikuwa naisikia tu kwa wazazi wangu. Babangu mimi alikuwa ni maalim, ni msomaji, msomi wa dini, msomi wa Qur'ani na muumini wa dini ya Kiislamu katika kikundi cha Sunni. Yeye alikuwa anaamini katika kikundi cha Sunni. Kwa hiyo sisi wote tumezaliwa watoto wake na tumeelimishwa katika dini kufuatilia madhehebu ya Sunni. Na huyu shekhe nilikosoma naye ni muumini wa Sunni. Alikuwa na madrasa yake Mchinga, Lindi, pale Ng'apa na kwingineko. Kwa hiyo tukawa wanafunzi tunaosoma kupitia yeye na wanafunzi wake wanakuja kutufundisha sisi. Katika miongoni mwa wanafunzi wake ambao walikuja kutufundisha sisi, mmojawapo alikuwa Omar, alikuwepo Abdullahi, huyo Omar Haji, alikuwepo Abdullahi ambaye ni mdogo wake yeye Muhammad Said Mshangani. Kwa hakika tulisoma dini vizuri sana. Kwa hiyo tulikuwa waumini wazuri kabisa wa madhehebu ya Sunni, na baba yetu alitulea vizuri sana katika madhehebu ya Sunni. Kwa hiyo tulisikia sikia tu habari za Ahmadiyya, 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 na tulikuwa tunajua kwamba Ahmadiyya ni watu wanaopotosha watu, wanaowaondoa watu katika Islamu na kuwapeleka katika mazingira mengine ambayo sio ya Kiislamu. Lakini bahati mzuri, baada ya kuhamia Lindi mwaka 2000 ndipo nilijaliwa kupata taarifa mzuri ya kwamba hao Ahmadiyya ni watu wa namna gani. Katika makazi yangu ya pale Lindi nilibahatika kuzoeana na mtu mmoja ambaye anaitwa Bwana Rashid, Bwana Abdallah bin Rashid. Huyu Bwana Abdallah bin Rashid alikuwa mzoefu wangu sana wa karibu. Tulikuwa tunazungumza mambo mengi ya kidunia, lakini mimi sikuweza kujua kwamba huyu bwana ana elimu ya dini kiasi cha kuweza kumuuliza jambo lolote kuhusu Ahmadiyya. Lakini kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na yeye kumbe alikuwa ananifahamu mimi, anawafahamu wazazi wangu, na yeye kumbe ni mzaliwa wa Ng'apa, ni mkulia wa Ng'apa, na baba yake aliishi Ng'apa, na baba yake ndiye aliyemfundisha baba yangu mimi Qur'ani. Katika kuelewa hivyo, mimi sikuelewa, lakini yeye alikuwa anajua kwa sababu yeye ni mzee kuliko mimi. Kwa hiyo siku moja aliniomba ruhusa ya kuja nyumbani, kuja kuona nyumbani kwangu. Alipofika nyumbani kwangu, na mimi nilimkaribisha aje nyumbani kwangu, na alipofika nyumbani kwangu kuja kuona, ndipo alitoa maelezo kwamba mimi, yeye anaitwa Bwana Abdallah bin Rashid na baba yake alikuwa Maalim Rashid ambaye ndiye aliyemfundisha baba yangu mimi Qur'an.
Na nilithibitisha hilo kwa kweli kwa sababu baba yangu alinipa historia kwamba yeye alisoma kwa Maalim Rashid, na yeye Maalim Rashid alikuwa amesoma kwa shekhe mmoja ambaye jina lake nimelisahau pale Lindi. Kwa hiyo akawa anaishi Ng'apa na alikuwa anafundisha Ng'apa Qur'ani mpaka amefariki. Basi katika kufahamiana huko, yeye alichukua fursa hii kunijulisha mimi mambo mbalimbali kuhusu mambo ya dini. Bahati mzuri katika kuzungumzia mambo ya dini, basi tukafikia katika kiwango cha kufahamishana juu ya madhehebu ya Ahmadiyya. Na hapo tulianza katika kujua, je, Yesu yupo? Je, Yesu yu hai? Au Yesu amekufa? Na je, kweli Yesu atarudi kama tunavyoamini katika dini ya Kiislamu kwamba kweli Yesu atarudi, Yesu bado yu hai? Basi yeye alinijulisha kwamba Yesu hayuko hai na Yesu hatarudi na Yesu amekufa. Katika jambo hili ndipo alinipa dalili fulani fulani kwamba Yesu hayupo, Yesu amekufa na Yesu hatarudi, bali atakuja mtu au kuna mtu atakayekuwa na dalili, atakayekuja au aliyekuja kwa ajili ya mfano wa Isa bin Maryam, naye anaitwa Ahmad. Katika jambo hili nilistaajabu sana, lakini kwa sababu yeye alinipa dalili zinazoweza mimi kunipa mtihani katika akili yangu, kwa sababu sio kitu ambacho mimi nimesomeshwa na walimu wangu. Kama nilivyoeleza kwamba mimi nimetoka katika madhehebu ya Sunni, na katika madhehebu ya Sunni tunasomeshwa kwamba atarudi tena Isa bin Maryam. Atakapokuja Isa bin Maryam, yeye atakuja na atavunja vunja makanisa, atafanya nini, atafanya kila kitu na atasimamisha dini ya Mwenyezi Mungu. Jambo hili lilinipa mtihani mkubwa, lakini kupitia huyu shekhe, huyu bwana Abdallah bin Rashid bin Maalim Rashid aliweza kunitosheleza katika hili kwa kunipa dalili mbalimbali ambazo zilikaa ndani ya akili yangu na kuzitafakari haswa ukweli wa haya mambo anayoyazungumza. Na kwa sababu na mimi nimepitia katika kuyasoma hayo mambo, basi pakaletwa misahafu ambayo inaeleza aya zinazoeleza kwamba Yesu kafa. Surati Imran aya ya 56 sura ya 3, Mwenyezi Mungu anawaambia atamuua, atamfisha. Hiyo aya nikaiona, Mwenyezi Mungu anatoa ahadi katika Qur'ani kwamba atamfisha Isa bin Maryam, na kama yeye ndiye alitangulia kuja, maana yake ameshamfisha. Wakati huo ameshamfisha. Mimi ninaposoma hii aya, maana yake Yesu bin Maryam amekufa.
Kwa kauli ya Mwenyezi Mungu katika aya hii ya 56 kwamba atamfisha, maana yake sawa kwamba Yesu ameshakufa. Nikapata ukweli kwamba kweli Yesu amekufa, lakini sikuwahi kusoma hata siku moja kwamba Yesu bin Maryam amekufa, lakini amezikwa wapi? Kama Mwenyezi Mungu amesema atamfisha, je, nikamuuliza sasa amezikwa wapi? Kwa sababu katika Qur'an sikuwahi kusoma kwamba yeye Yesu amefishwa na amezikwa mahali fulani. Naambiwa Yesu amekufa, lakini alirushwa akaenda angani, akaenda mbinguni, amehifadhiwa mbinguni na yupo hai mpaka hivi leo. Sasa nilimuuliza hili swali, akaniletea aya ya 51 sura ya 23 Almu'minun, kwamba Mwenyezi Mungu alimfanya mwana wa Maryam, Isa bin Maryam, na mama yake kuwa ishara. Alimfanya Isa bin Maryam na mama yake kuwa ishara, na Mwenyezi Mungu aliwaokoa kutoka katika nchi waliokuwa wanaishi ya Israeli na kuwapeleka katika nchi nyingine, nchi yenye chemchemu na mito, akaitaja kwa sifa ya Labwa, nchi mzuri yenye makazi mazuri, yenye mito na chemchemu na hali ya hewa mzuri. Huko ndiko Mwenyezi Mungu aliwapeleka Isa bin Maryam pamoja na mama yake. Na sio kweli kwamba Isa bin Maryam alichukuliwa kupelekwa angani. Na hata hivyo alinionyesha aya nyingine ambazo zinazungumza kwamba Isa bin Maryam katika maisha yake ya pale Israeli, inasema kwamba Qur'ani inasema kwamba alimfananisha. Nikamuuliza hapa sasa, mbona anasema Mwenyezi Mungu anasema alimfananisha? Sasa alimfananisha na nani? Yeye aliniambia kwamba tafsiri ya kwamba yeye alifananishwa na mtu yeyote haina mashiko, kwa sababu kama mimi nimezaliwa pamoja na wewe, nimezaliwa pamoja na yule, nimezaliwa pamoja na yule, yule mjomba wangu, yule mama yangu, yule kaka yangu, haitawezekana mmoja wetu afananishwe na mtu na yule mtu auawe na sisi tusitoe taarifa kwamba mtu wetu amepotea. Na hiki ndicho kinachokuambia, anasema ndicho ninachokuambia kwamba hii hoja haina mashiko, kwa sababu kama alifananishwa na mtu yeyote wa Israeli ambaye yupo katika Israeli akauawa yule mtu, lakini Isa akarushwa akachukuliwa, basi angetafutwa katika Israeli mtu yule amekwenda wapi? Kwa hiyo Isa bin Maryam alifananishwa kama mtu aliyekufa, lakini si kama mtu mwingine ambaye yupo hai kwa wakati huo. Kwa hiyo swala la kwamba Isa amefananishwa na kiumbe yeyote likapata jibu kwamba si kweli, bali Isa amefananishwa pale katika msalaba kama mtu aliyekufa, lakini kumbe alikuwa bado hajafa. Na kwa hiyo walivyomteremsha katika ule msalaba, maana yake walipokwenda kumzika, walimzika akiwa hai na sio amekufa, bali alifananishwa na mtu mfu. Hoja hizi zilinitia mashakani sana. Na kwa nini zilinitia mashakani? Kwa sababu mimi nilikuwa mkazi wa Mtwara na nilikuwa ninasoma Qur'ani kwa shekhe mmoja anaitwa Sheikh Jamaluddin.
hapa Mtwara. Yeye katika kusoma kwangu alinifundisha kwamba dini ya Kiislamu ina matawi 73, yani makundi 73, lakini kundi moja tu ndio litakalo kwenda peponi moja kwa moja. Kundi moja tu ndilo litakalo kwenda peponi moja kwa moja. Makundi mengine yote yatakayobaki yatakuwa na mashaka makubwa sana. Mimi tangu nimesoma hoja hiyo kupitia kwa Shekhe Jamaluddin ambaye ni Msuni, Shekhe wa Mtwara, nikapata mashaka, makundi haya 73 ni yapi? Nikawa ninatafuta haya makundi 73 na mimi nikiwa Msuni. Sasa makundi 73 haya mengine ni yapi? Na ni kundi lipi basi litakaloingia peponi moja kwa moja ili mimi niwe katika kundi hilo? Hapa ndipo palipoingia mashaka makubwa juu ya Yesu kufa kwake na Yesu kupandishwa kwake mbinguni na Yesu kuwa atarudi tena duniani. Katika hoja hii ya kumtafuta Yesu, ukweli wa kufa kwake Yesu na ukweli wa kurudi kwake Yesu, ndipo paliponileta mimi katika madhehebu ya Ahmadiyya, kwa sababu niliona wazi kweli. Nikajiuliza sana, kwa sababu nilivyosoma kwa Shekhe Muhammad Saidi Mshangani, yeye anafasiri kwamba Isa bin Maryam anasema yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na analeta ubashiri wa kuja kwa mtume atakayekuwa anaitwa Ahmadi, na aliniambia Ahmadi huyu ni Muhammadi. Na niliposoma kwa Shekhe wa Mtwara, naye alifasiri hivyo hivyo kwamba Isa bin Maryam aliwaambia watu wake kwamba atakuja mtume atakayeleta ukweli na yeye ataitwa Ahmadi. Ahmadi huyu ni yupi? Tulimuuliza, akasema Ahmadi huyu ni Muhammadi. Lakini sijasikia hata siku moja watu wakishahadia kwa jina la Ahmadi. Na katika aya za Muhammadi Mwenyezi Mungu anasema Muhammadi ni mtume na hajataja Ahmadi ni mtume. Na zipo aya rasmi Mwenyezi Mungu anasema Muhammadi ni mtume, ni si baba wa yeyote katika miongoni mwenu, bali yeye ni mtume tu. Aya hizo zipo na ametaja. Kwa nini hapa basi aseme Ahmadi na kule aseme Muhammadi? Mtu huyu kama ni yule yule mmoja, kwa nini asirudie kusema? Na aya hizi za Muhammadi ni mtume ni nyingi, mbona asiseme Ahmadi, Ahmadi, Ahmadi? Pakaja mushkili sana wa kutafuta jambo hili, kuliona kama lina ukweli, nikajikuta kwamba halina ukweli. Haiwezekani Mwenyezi Mungu amtaje mtu mmoja katika majina mawili tofauti. Mbona Isa katajwa Isa, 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 Suleimanu katajwa Suleimanu, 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 Na mitume mingine imetajwa kwa majina yao hayo hayo, lile lile jina moja, na Muhammad katajwa jina lile lile moja, na Ahmad katajwa kwa jina la Ahmad kwamba baada yangu atakuja mtume mwingine ataitwa Ahmadi. Sasa aliyekuja baada ya Isa na akaitwa Ahmadi ni Mirza Ahmad Ghulam. Hapa nikapata fununu kwamba Katika yale makundi 73, kundi la kweli kabisa linaloongoza katika ukweli kabisa ni kundi la Ahmad, ambayo ni Jamaati Ahmadia. Nilishahadia huko nyuma, nilisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, lakini kumbe ninachoshahadia ni cha kweli, lakini nafuata mfumo usiokuwa wa kweli. Sasa ni nani basi anayeleta mfumo ulio wa kweli? Ni Ahmad, Sayyidina Ahmad wa Ahmadia ndiye anayeleta mfumo wa kweli, madhehebu inayofuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo historia yangu fupi kabisa ya kujiunga kwangu na madhehebu ya Ahmadia, kutokana na ukweli huo na ushahidi huo nilioupata kutoka kwa Bwana Abdallah bin Rashid, mtoto wa Maalim Rashid, mkazi wa Lindi, naye ni muumini wa Ahmadia, mkazi wa Lindi.
Kama vile umetoa ushahidi kuhusiana na kifo cha Nabii Isa kwa kurejea aya mbalimbali, ikiwemo katika aya ya 56 ya surati Al-Imran ambayo Mwenyezi Mungu inaonyesha wazi, anaeleza, yani anatoa ahadi kwa Nabii Isa alayhi salam kuwa inni mutawafika wa rafiuka ilayya, nitakufisha kisha nitakuinua.
Nitakuinua.
Kwa hivyo ni kweli kama mtu atahitaji ushahidi wa kuthibitisha kuwa Nabii Isa yu hai ima amekufa, hakuna haja ya kugeuza aya hii, kwa sababu kila mmoja anafahamu kuwa Qur'ani ni kitabu kilichokamilika, hakina mapungufu. Kwa sababu gani? Yule alioteremsha kitabu hiki cha Qur'ani mwenyewe anajisifu kuwa ni alim, mjuzi.
Juzi.
Kwa hivyo hakuna haja ya kuleta marekebisho kwa usemi wake jinsi alivyoeleza katika Qur'ani. Kwa hivyo amesema nitakufisha kisha nitakuinua. Kwa hivyo kuinuliwa kwa Nabii Isa alayhi salam kunategemea kifo kwanza, alafu kinafuatia kitu cha pili. Asante sana kwa ushahidi. Lakini kama tunavyofahamu, kujiunga na dini ya Mwenyezi Mungu kunakuwa na misukosuko sana, na hii ndio historia tangu ilipoanza dini toka kipindi hicho cha Adamu hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu kadhaa wamepata matatizo kwa ajili ya kufuata dini ya kweli, wamepoteza uhai wao, wamepata hasara kubwa ya kidunia, lakini kwa sababu tu ya kufuata imani ya kweli. Sasa ninavyorejea kwako juu ya jambo hili, ilikuwaje? Hujapata msukosuko wowote? Kwa sababu kila mmoja nafikiri baada ya kumtangazia lazima alipata mshtuko mkubwa, na kama alipata mshtuko mkubwa juu ya hili, aliendelea na jambo gani hadi hivi sasa?
Changamoto zipo. Changamoto katika changamoto ninazozipata na nilizozipata ni kutokubalika kwa mageuzi yangu katika familia. Familia yangu, kwa maana ya mke wangu, hakukubaliana na mimi, kwa sababu mimi nilikuwa mtu mmojawapo mkubwa sana wa kuwaona Waahmadia ni watu waliopotea, kwa sababu kuna baadhi ya jamaa zangu ambao walikuwa wameshajiunga na Ahmadia wakatengwa, wakaonekana hawana akili, wakaonekana hawafai kushirikishwa katika mambo yoyote yale ya kifamilia. Mwisho wakarudi tena katika usuni. Basi mimi Kwa sababu sina kundi na sikuwa na kundi, sikuwa na watu ninaowaongoza kama watu kwamba wao wafuate mwenendo wangu mimi, bali ni familia yangu tu. Hilo halikunitia mashaka makubwa, kwa sababu familia yangu nina uwezo nayo na inaishi chini yangu. Basi mimi nimebakia katika Qadian Ahmadiyya Jamaat, licha ya kuwa mke wangu hapendi, hajakubali, na anajaribu hata watoto nao kuwaziwilia kwa namna moja au nyingine wasio wanashiriki katika Ahmadiyya, lakini tunapambana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mimi ndiye kiongozi, hao watoto waweze kujifunza kupitia Ahmadiyya, waitambue kama Ahmadiyya ndiyo jamati yao, ndiyo kiungo chao cha wao na Mwenyezi Mungu. Vinginevyo basi najaribu kuwaambia kwamba msivyofuata Ahmadiyya mtakuwa mmejitenga na Mwenyezi Mungu na mtafuata imani ambazo sizo, hazina mashiko. Na kwa maana hiyo basi najitahidi kununua vitabu mbalimbali na kuwasomesha watoto wangu katika madhehebu ya Ahmadiyya ili waweze kujua ukweli kupitia Ahmadiyya, nao waje wavisome vitabu vile waone nini mimi nilikiona, na wao waje wakifuata. Kwa kuwa sikuwa na makundi makubwa sana, bali kama ni wanafunzi wenzangu tu ambao nimesoma nao, ninapowakosa sioni tatizo. Sina kundi nililoliongoza kama mimi shekhe wala maalimu, kwamba sasa wale nitawaambiaje kwamba yale niliyokuwa ninasema zamani kwamba hayo ni ya uongo, nitashindwa kueleza hivyo. Basi sioni tatizo la watu kunitenga mimi, na kwa kuwa nchi yetu inasema ni nchi ya uhuru, mtu anaweza kufuata dini atakayo, na kwa kuwa ninayofuata ni dini ya haki, basi siogopi kutengwa na mtu yoyote kwa jambo lolote, mradi nafuata sheria ya nchi. Huo ndio msimamo wangu. Lakini kweli kuna mambo ambayo yanakwaza kwa sababu katika familia yangu tupo watu wawili ambao tunafuata minendo tofauti. Huyu leo atataka kwenda kwa maalimu akasomewe, huyu leo atataka kwenda kupiga ramli, huyu leo atataka kwenda akafanyiwe dawa za majini, huyu leo atataka hiki. Lakini huyo ndio mke wangu ambaye amezaa na watoto nimezaa naye. Na namna mzuri ya kufanya ninaona kwamba si kumtenga, bali kujaribu kumshawishi. Na namna moja ya kumshawishi ili awe pamoja nami, sio lazima yeye kuanza na yeye, basi ninaanza na watoto wangu ambao yeye naye ni watoto wake, wataweza kumshawishi vizuri mama yao kwamba haki ya kweli iko wapi. Basi najaribu watoto kuwapitisha katika njia hii ninayoamini mimi, ili waje wamtosheleze mama yao kwa kile watakachokifahamu kupitia Ahmadiyya.
Asante sana kwa maelezo mazuri. Na jambo lingine, nafikiri watu wengi sana wanapata bahati ikiwa tu wanafuata njia za kweli, yaani kwa maana kama ilivyo ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa watu ambao wataonyesha utii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na kama tunavyofahamu kwamba Ahmadiyya ndio Uislamu pekee ambao yule mwanzilishi ametumwa mahususi kwa ajili ya kurejesha mafundisho mazuri ya dini tukufu ya Islam ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa kuyaeneza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, naam, naam,
Bila shaka wewe kuingia kwako katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ndio kukanyaga njia sahihi ambayo alitumwa kuja kufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama umekifanya kitendo hiki kizuri kabisa, kuna baraka yoyote ambayo pengine unaiona imefika kwako badala ya kujiunga na jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya? Kwa hivyo karibu sana utueleze katika kipengele hiki kwamba pengine baada ya kujiunga na katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya kuna mambo kadhaa umeyaona kana kwamba ni ya ajabu kabisa, yani ni baraka ya kujiunga katika jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya.
Asante sana. Katika faida ninazoziona kupitia kujiunga kwangu Ahmadiyya ni utulivu wa moyo wangu. Moyo wangu umetulia sana. Hakuna jambo ambalo mimi linafika kwangu nikaliogopa. Hakuna. Sijapata tangu nimejiunga na Ahmadiyya mpaka hivi leo. Hakuna jambo lolote la mashaka linalokuja kwangu mbele yangu nikaliogopa. Nikasema hili jambo nitalitatuaje? Hili jambo nitalifikishaje vizuri? Tatizo hili nitalimalizaje vizuri? Nikanipa pressure. Wallahi naapa mbele ya Mwenyezi Mungu, kama sikujiunga na madhehebu ya Ahmadiyya, nadhani ningekuwa na mashaka makubwa sana, na nilikuwa napata mashaka makubwa sana. Lakini kitu kikubwa kabisa, moyo wangu umetulia kana kwamba mimi niko wapi sijui. Hakuna tatizo linalokuja mbele yangu likanidhiki, nikatetemeka, nikaogopa kwamba hili jambo nitamalizaje bila kupata msaada wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ananisaidia sana. Kwanza hilo kuniondolea presha katika moyo wangu, hilo moja. Lakini la pili, Mwenyezi Mungu ananisaidia kuniondoshea yale yaliyokuwa mabaya mbele yangu. Mimi ni mfanyakazi. Katika kazi mambo mengi yanatokea, pengine nilio karibu nao wanaguswa na matatizo mbalimbali kiasi cha kuandikiwa mabarua nini, lakini mimi hayajanikuta, na mpaka kiasi cha kuwa watu wanafikiria kwamba mimi ni mchawi. Kwa nini katika hili wewe hujaitwa kuulizwa? Kwa nini katika hili wewe hujatajwa? Kwa nini katika hili wewe hujashutumiwa? Lakini katika imani yangu ninaamini kwa ajili ya kufuata dini ya kweli, kwa ajili ya kufuata madhehebu yanayoongoza katika ukweli na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Basi ndicho kinachonisaidia, kwa sababu sijaenda kwa mganga, sijavaa hirizi, sijakula dawa, mimi nafanya kazi tu. Kwa hiyo kama kuna mahali nimefanya makosa, nakiri kweli nimefanya makosa, na kweli ninakiri kwamba kosa nililolifanya mimi ni kubwa kuliko alilolifanya mwenzangu. Lakini kwa nini mwenzangu amepewa barua mimi sijapewa? Kwa nini mwenzangu ameitwa kuulizwa, kwa nini mimi sijaitwa? Kosa langu halionekani. Lakini vile vile mimi nina familia, mshahara wangu ni mdogo sana kuliko mambo yanayokuja mbele yangu. Watoto wangu wanasoma katika shule za kulipia, na shule za kulipia zina gharama kubwa, lakini hakuna siku ambayo nimeshindwa kulipa ada. Mwenyezi Mungu ananiongoza vizuri katika ulipaji wa ada na kuwatunza watoto wangu bila dhiki ya nyumba yangu, jambo ambalo zamani sikuwa nalo. Kipato changu kilikuwa hakitoshi, kila linalokuja mbele yangu basi lilikuwa gumu kulitatua. Lakini sasa hivi Mwenyezi Mungu alhamdulillah, naweza kutatua dhiki za nyumbani kwangu, Na watoto wangu wakasoma na watoto wangu wakaenda shule kwa raha bila kujisikia kwamba baba yao ni maskini, kumbe baba yao ni maskini sana. Hii ni miujiza ya Mwenyezi Mungu anayoifanya kwangu, na ninamtegemea Mwenyezi Mungu kwamba atanijalia kwa kadiri apendavyo kunitatulia mambo yangu kupitia imani na uelekeo alionijalia kuuona. Hii ndiyo jambo kubwa ambalo miujiza mikubwa ambayo Mwenyezi Mungu ananifanyia mimi. Mwenyezi Mungu ametoa ahadi kwa yule mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, akamuucha Mwenyezi Mungu, akamtegemea Mwenyezi Mungu, basi atamuondolea yale mazito yake yote, yale mambo yatakayomfanya ashindwe, yatakayokuja kwa ajili ya kumfanya ashindwe, basi Mwenyezi Mungu atayaondoa yale. Na hayo yanaweza kuja kwa kupitia binadamu. Binadamu akakutakia wewe ubaya kwamba usifanikiwe katika jambo lako, basi Mwenyezi Mungu atakuletea wepesi kutoka ambako wewe hukujui. Yule ambaye hataki jambo lako liwe atapata upinzani kutoka mahali ambako wewe wala hukutegemea kwamba yeye atapata upinzani. Mimi nimepata upinzani mara nyingi sana na majirani kufanya bughudha mbalimbali, lakini kule waliko kwenda kunishtaki ndiko ambako wamenipa taarifa, wamenisaidia namna ya kuondokana na hizo shutuma. Kwa hiyo nimekiri kabisa kwamba kama sio kumwamini Mwenyezi Mungu kweli kweli na ukamwachia juu ya Mwenyezi Mungu katika mambo yako, Mwenyezi Mungu hawezi kukusaidia kwa sababu uko katika njia za shetani. Kama utakuwa katika njia bora za Mwenyezi Mungu, za kumkabidhi Mwenyezi Mungu, kushtaki juu ya jambo lako kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakusaidia. Na hili linapatikana ndani ya Ahmadiyya tu, vinginevyo basi utapiga ramli, utagombana sana na watu, utagombana sana na familia. Watu wengi huwa wanaogopa kujiunga na Ahmadiyya, au hata wakijiunga basi wanakuwa na wasiwasi, mguu ndani mguu nje, kwa sababu ya makundi. Ebu achana na makundi yako, kwa sababu hakuna kundi bora kama kundi la Mwenyezi Mungu kuliko mtu yeyote ambaye wewe utamfuata wakati unajua kabisa kwamba hana ukweli katika lile analokuongoza. Na kusihi ewe Muislamu, epukana kabisa na makundi hayo na jiondoe katika makundi hayo. Bora uwe peke yako kuliko kuwa na kundi hilo, maana yake halitakusaidia na litakuletea pressure siku zote katika maisha yako. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu ameniondolea pressure hizo, na hata wale ndugu zangu walioona kwamba wanakuja sasa, wanarudi kutokana na nini? Yale ambayo mimi nilikuwa nawakanya, haya usifanye, haya usifanye, sasa hivi yamewageuka wao wenyewe, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu sasa yale niliyokuwa ninayazungumza mimi ndiyo yanayowatokea sasa hivi, kwamba hili matokeo yake itakuwa hivi, hili matokeo yake itakuwa hivi, hili matokeo yake itakuwa hivi. Kwa hiyo naamini kwamba kutokana na kukubali kwangu na kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawasadikishia yale niliyoyasema. Kwa mfano mimi nilivyotoka hapa nikapelekwa Lindi. Lindi nilikuwa meneja wangu ni mwanamke, lakini mwanzo Meneja wangu alikuwa mwanaume na nilikuwa nipo karibu sana na meneja wangu. Kazi zake zote za ripoti yake nilikuwa nazitayarisha mimi kupeleka makao makuu. Ripoti ya kazi zake zote nazitayarisha mimi kwa ajili ya kupeleka makao makuu. Baadaye yule meneja alivyohama, akaletwa meneja mwanamke ambaye nyuma huko alikuwa anafanya kazi wilayani, wilaya Nachingwea, na mimi nilikuwa makao makuu, yani makao makuu ya mkoa, yani Lindi mjini. Kwa hiyo ripoti za wale wote wanaozileta zinabidi zifike mkononi kwangu, nizicompile zote, nimfikishie meneja wangu kwamba hizi ripoti zimekamilika. Sasa ninapomwambia meneja kwamba meneja wako mmoja hajanikamilishia ripoti, inabidi yeye amforce, kwa nini hujaleta ripoti au ripoti yako ina dosari. Kwa hiyo mtayarishaji wa ripoti anashindwa kucompile ripoti yako kwa sababu ripoti yako ni mbovu. Yule mama alijenga uhusda na mimi. Kwa hiyo alivyoletwa sasa kuja kuwa mkuu wangu, sasa kuwa meneja sasa katika ofisi ya mkoa, akaona mimi lazima aniondoshe katika kitengo kile na anitupe mahali ambako sitajua ninafanya kazi gani, na ikiwezekana anifukuze kazi. Lakini Mwenyezi Mungu alinijalia utulivu ndani ya roho yangu, pamoja na ziki nilikuwa ninaipata, ila nilimshtakia Mwenyezi Mungu. Nilimshtakia Mwenyezi Mungu. Basi lakini hapo ilikuwa mwisho kwamba kufanya vituko kwa namna hiyo. Akazua jambo kubwa sana huyu mama kwamba mimi nimesema tamko, nimemtangaza yeye kwamba haishi vizuri na mumewe na anamnyima unyumba mumewe, jambo ambalo hili kama likithibitika lazima mimi nifukuzwe kazi. Na yeye alikuwa anatafuta namna ya kulithibitisha jambo hili kwamba mimi kweli nimelisema. Akanidai mimi niandike barua ya kueleza kwa nini ninaeleza maneno haya. Basi mimi nilimshtakia tu Mwenyezi Mungu na kumthibitishia kwamba hili jambo sikusema, na wawe Mwenyezi Mungu, na ye Mwenyezi Mungu ndiye anajua kwamba mimi sikulisema. Kwa hiyo yeye Mwenyezi Mungu ndiye atafute namna ya kufanya. Basi Mwenyezi Mungu jambo hili alilimaliza kwa namna ambayo yeye anaijua, kwa namna ambayo yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye aliweza kulimaliza, kwa sababu alimhamisha yule mama kutoka katika kitengo cha kuwa meneja na kumshusha cheo na kwenda kumpeleka makao makuu kukaa tu, hana kazi. Akakae tu hana kazi. Akaletwa meneja mwingine, na yule meneja mwingine naye akasikiliza yale majungu ya yule mwenzie alikuwa mkubwa pale, akashikilia uzi ule ule wa kuniadhibu mimi katika kazi. Badala ya kunirudisha katika kazi zangu, yeye akashikilia uzi ule ule wa kuniadhibu mimi katika kazi. Basi nikamshtakia Mwenyezi Mungu, naye vile vile Mwenyezi Mungu alimshusha cheo yule bwana, akahamishwa akapelekwa Tanga, na mhasibu wake akahamishwa akapeleka wilayani huko, na personeli wake akahamishwa akapelekwa Moshi, na mimi nikahamishwa, nikaambia rudia, nenda kafanya kazi zako Mtwara. Kwa hiyo ninachosema kwamba ukimtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Atakutendea lile unalolitaka. Kwa visa vile naamini kabisa, ama mimi ningekufa kwa sababu dhiki iliyokuwa imejaa kwenye roho yangu juu ya kazi yangu, na mimi ninaendesha maslahi yangu ya watoto wangu ya nyumba yangu kupitia kazi yangu, leo inahatarishwa kutaka mimi nifukuzwe kazi kwa jambo ambalo sijalifanya. Wallahi jambo hili kama sio Mwenyezi Mungu kunifanyia nisingepata utulivu, lakini Mwenyezi Mungu amejalia utulivu, na katika kunineemesha zaidi akanihamisha kutoka Lindi kurudi Mtwara, mahali ambapo nilikuwa napahitaji sana nirudi, kwa sababu kwanza ndiyo penye nyumba yangu na makazi ya kuweza kukaa na watoto wangu wakakaa bila mashaka. Pale nilikuwa napanga, kwa hiyo maisha ya kupanga yalikuwa ya dhiki. Pale nilikuwa nahitaji nijenge, kwa hiyo nilibidi ninunue kiwanja nianze kujenga. Maisha ya kujenga tayari nimeshawekwa kwenye dhiki kubwa, maslahi yangu hayapatikani vizuri, lakini Mwenyezi Mungu akanirahisishia mambo yale yote, akanihamisha, akanirudisha nyumbani kwangu. Muda ule nilijiunga, na ndipo nilipopata misukosuko hiyo, na ndipo nilipomuhitaji sana Mwenyezi Mungu. Kwa hakika nilikuwa ninajaribu hata nikiwa kwenye shifti, basi ninasali pale pale na kumshtakia Mwenyezi Mungu juu ya dhiki zile anazonipa wale watu. Kwa kweli aliyajibu yale mambo yangu kama vile nilivyotaka. Hapa ndipo nilipopata ukweli wa Sayyidina Ahmad alayhi salam, kwamba Mwenyezi Mungu ukimtegemea basi atakutengenezea mambo yako kama vile unavyoyataka. Nilikuwa katika dhiki kubwa sana, dhiki kubwa sana. Hata mama watoto wangu aliona kabisa kwamba niko katika dhiki kubwa sana ya karibu kuudhuru moyo wangu. Maana yake nilikuwa kwenye dhiki kubwa sana, lakini jambo nililolifanya ni kumshtakia Mwenyezi Mungu na kumkabidhi Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu aliyajibu yale mambo kwa haraka vile, na kiasi cha kutoa uamuzi kwamba sasa hawa waondoke, lakini na wewe, kwa sababu hapa hawa kuna kikundi kitakachobakia hapa ambacho kilikuwa kinashirikiana, na alafu kulikuwa na mkubwa wangu ambaye mimi yupo karibu, ambaye hawezi kuhamishwa pale. Wallahi shekhe alipata ugonjwa mpaka hivi leo mgonjwa yule mtu amepata kiharusi, hawezi tena kufanya kazi, bali anakaa tu. Maana na yeye alijiunga katika namna ya kunipiga vita mimi, yaani kunipiga vita kwa dhahiri kabisa. Basi Mwenyezi Mungu akasawazisha mambo yale na mimi kunirudisha Mtwara, na ndio maana hii leo unaniona nipo Mtwara na ninafanya kazi zangu kwa raha, na Mwenyezi Mungu ananiondolea yale madogo madogo yanayokuja mbele yangu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunileta katika njia hii ya Sayyidina Ahmad alayhi salam. Lakini kulikuwa na mambo madogo madogo ambayo yapo. Unajua, katika kufanya kazi hutakiwi kufanya kazi kwa ukatili mkubwa. Kama Muislamu, wewe unapopewa kitengo kwamba hiki ni kitengo chako, maana yake una uwezo wa kumsaidia mtu, na watu wanaokuja mbele yako ni watu wa namna mbalimbali, ni watu wa hali tofauti. Kwa hiyo unaposema kwamba mtu anapokulilia hali na ukaenda ukamuona ukaona kweli huyu mtu hali yake ndiyo hii, basi inabidi umsaidie. Mimi katika kitengo changu kilikuwa ndicho unachoidhinisha kwamba mtu upate umeme au asipate, Nikija nikiona nikasema huyu apewe, basi lazima upewe. Sasa kuna maeneo ambayo mimi nilikuwa nawahurumia watu, kumkuta mtu pale ajuza bi mkubwa, lakini anataka umeme, au mzee wa kiume, lakini hali yake imekaa sio vizuri, lakini anahitaji umeme, lakini uwezekano wa kumpatia umeme mgumu. Basi kamwambia wewe hapa badala ya kulipa 200,000 lipa 99,000, ukampunguzia gharama kidogo. Hayo ukiyafanya katika shirika letu linakuja makosa makubwa sana. Lazima ufukuze kazi, lazima upewe barua ya kujieleza. Lakini Mwenyezi Mungu mimi alikuwa ananiepusha na hizo. Nimefanya, nashukuru alhamdulillah, niliowasaidia nimewasaidia, lakini haikuwa hoja kwangu kwa sababu nilikuwa nafanya vile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na kila nilipofanya vile nilikuwa namwambia Mwenyezi Mungu, mimi nafanya hivi kwa ajili ya wewe Mwenyezi Mungu. Huyu umempa umaskini wewe, mimi amenipa utajiri wa kupata maamuzi. Kwamba mimi umenipa maamuzi, basi mimi ninaamua huyu apate, lakini ofisini kwangu huyu hawatakubali. Lakini mimi ninampa mama, mimi nakupa umeme, au mzee, mimi nakupa umeme, lakini hapo ulitakiwa ulipe kiasi fulani, lakini lipa kiasi fulani. Hivi vitu vingi wenzangu wengi wamepata matatizo, lakini mimi sijaulizwa hata siku moja. Sijaulizwa hata siku moja kwamba bwana Kilimile umempaje huyu? Sasa hili jambo watu walikuwa wananiuliza sana, we mchawi? Lakini hawajui kwamba mimi sikuwapa wale watu kwa sababu ya pesa zao, wala sikuwapa wale kwa sababu ya ukubwa. Niliwapa wale watu kwa sababu ya kuwahurumia. Nadhani Mwenyezi Mungu aliwafiki katika lile jambo nimelifanya kwa ajili ya huruma tu, ya kwamba na wao lazima waneemeke na neema nilizozipata mimi. Kama mimi Mungu amenipa maamuzi kuhusu jambo fulani, basi kama Yusufu aliweza kutoa chakula kuwapa ndugu zake kwa sababu ya kwamba ni ndugu zake, kuwaneemesha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi na mimi nilitoa kwa ajili ya sadaka ya Mwenyezi Mungu katika kazi yangu. Kwa hiyo aliniepusha na mambo mengine mengine. Kwa hiyo tukiwa katika njia iliyonyooka, mambo mengi Mwenyezi Mungu atatuondolea vivuli vivuli hivi vinavyoonekana kama vivuli katika maisha ya binadamu. Ningependa kuwasihi wa Ahmadiyya au binadamu Waislamu na binadamu wote, hata kama asiyekuwa Muislamu, utakapojiunga na dini ya Kiislamu ya ukweli na sio madhehebu za ajabu ajabu, hutapata dhiki ya roho, hutapata shida ya roho, kukubana katika mambo mbalimbali, kuogopa. Mwenyezi Mungu atakujalia wewe kila unavyotaka jambo lako liwe, basi litakuwa hivyo. Kila unavyotaka jambo lako liwe, mradi umemkabidhi Mwenyezi Mungu katika jambo hilo, basi litakuwa hivyo hivyo kama unavyotarajia wewe liwe, katika mifano ambayo wala huwezi kujua kwamba hili limekwenda hivi kwa sababu gani.
Asante sana kwa historia mzuri, ila kwa kumalizia kipindi chetu nijaribu tu kugusia sawa na wito wa mzee hapa, amewaita Waislamu waweze kujiunga katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Kiukweli ni kwamba hili sio agizo lake, bali ni agizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye aliyetabiri kupatikana imamu katika zama za mwisho, imamu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwekea sharti ya kwamba baada ya kudhihirika yule imamu, basi mara moja watu wampokee, hata kama itakuwa wamelazimika kutambaa katika mlima wa barafu. Kwa hivyo, sawa na maneno haya mazito, tukilinganisha na wito wa mzee wetu, mgeni wetu wa leo, ni ujumbe tosha, ni ukumbusho tosha Kutoka katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi chake alipoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kutokea fitina wakati ambapo dini itakuwa imevurugika, alieleza jambo moja tu kwamba fitina hizi zinaweza zikaponyeka kwa mtu yoyote ambaye atakuwa anaungana na kiongozi, yani imamu. Wakati huu walijaribu masahaba kuuliza kwamba kama itakuwa hamna imamu nini kifanyike? Lakini ilionyesha jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwaelekeza kwamba kama hakuna imamu basi moja kwa moja mtu bora aende katika msitu ang'ate mzizi wa mti hata mauti yamfikie akiwa katika hali hii. Kwa hivyo ni maneno mazito sana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyaongea juu ya kuandaa watu wake ili waweze kumpokea imamu wa zama pindi atakapodhihiri. Kwa hivyo ndugu zangu, niseme tu kwamba wito wa mgeni wetu ni wito adhimu sana. Amekumbusha kiini kile kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaeleza masahaba wake. Kufikia hapa niseme inshallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.